Anaelewa hali zetu, anaelewa hali yangu, anaelewa hali yako, anaelewa hali ya mwingine. Kwa hiyo yuko katikati yetu kwa sababu amekuja kama mwanadamu ili aone maisha yetu na pia atusaidie kulingana na tofauti zetu, kulingana na shida zetu, kulingana na mateso yetu na kulingana na yote ambayo yanatusumbua. Utukufu uliojaa neema na kweli. Kupitia Yesu tunapokea neema, msamaha na upendo na kweli, mwanga wa maisha. Hakuna giza linaloshinda mwanga huu. Hakuna giza linaloshinda mwanga huu. Hakuna jambo lolote gumu litakalomshinda Yesu. Hakuna shida yoyote ambayo unaiona wewe haiwezekani, labda tu wewe hujaipeleka kwake, lakini ukiipeleka kwake hakuna jambo lolote litakalomshinda. Hakuna jambo lolote ambalo ni gumu, ambalo wewe unahisi gumu kwake ukaona ni gumu, kwake ni jepesi. Tunaona mambo magumu kwa sababu hatujampelekea yeye. Tunapelekea wanadamu, tunapelekea ndugu zetu badala ya kumpelekea yeye Mungu mwenyewe. Tumeona mambo mangapi tumeomba, lakini Mungu amefanya. Lakini kuna mengine hatujaomba. Kuna mambo mengine ambayo mwaka huu tuliomba tukamwambia Mungu, mwaka huu ninatamani kujenga, lakini hatujajenga. Lakini mwaka huu unaenda, kuna mambo ambayo hatukumuomba kabisa, lakini ameyafanya. Bado Mungu ni mwaminifu na bado Mungu anaachilia neema katikati ya maisha yetu. Yesu tunampokea kwa neema, na tunapompokea kwa neema tunapokea msamaha, lakini tunapata upendo na kweli, lakini tunapokea mwanga wa maisha. Hakuna giza linaloshinda mwanga huu. Tumpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi. Tuishi katika upendo, tuishi katika unyenyekevu na tudumu katika huduma kama alivyofanya, kama alivyotenda, kama ambavyo alivyotembea. Alikuwa mwaminifu na sisi tuwe waaminifu kumtumikia Mungu. Tuwe mwanga kwa wengine. Tuwe mwanga nyumbani kwetu, tuwe mwanga kanisani, tuwe mwanga katika jamii kiujumla. Ukiwa mwanga nyumbani kwako, ukiwa mwanga kanisani kwako, ukiwa mwanga katika jamii inayokuzunguka, hakuna jambo ambalo litakalotokea kama vile ambavyo tunavyoyaona. Hakuna chuki, hakuna fitina, hakuna kusengenyana kama tukiishi kwa upendo, tukaishi kwa unyenyekevu, lakini kila mmoja mmoja akasimama katika nafasi yake.
Amina.
Usiku mtakatifu unatukumbusha Mungu yu pamoja nasi. Neno alifanyika mwili kwa ajili yako, lakini kwa ajili yangu, ili tupate uzima. Tuombe.